Mimi uimbaji wangu haukutokea kwenye kipaji kwamba nina kipaji sana. Hapana. Mimi uimbaji ulitokea kwenye kutafuta amani, kwenye kutafuta furaha, kwenye kutafuta utulivu wa moyo. Ndo uimbaji wangu ulikotokea. Unaona? Na kutokea hapo sasa ndo Paul huyo akazaliwa Paul huyo ambao watu wanamuona leo. Ilinichukua muda kuelewa kwa nini napitia nachokipitia kwenye maisha. Ilinichukua muda mrefu sana kwa sababu nikakaa mtaani, nikaishi nao, yani nikaishi tu maisha fulani ambayo sikuelewa. Nyumbani wakawa waelewi pia ninachokifanya, mpaka baadaye wakaja kuelewa mbeleni sana. Sasa nafikiri baba alikuwa haelewi zaidi muziki, lakini mama alikuwa yupo yani anataka kuelewa, anaelewa. Na lakini hiyo ulikuwa ni ugumu. Ulikuwa ni ugumu na nikaonekana kama sitaki elimu ama sitaki kusoma vile. Lakini hapana, kuna mambo yalitokea hapo chini tena huko mwanzoni nikiwa naingia form 2, form 3, form 4. Kuna vitu vilitokea hapo katikati ambavyo havikuwa vizuri na siwezi nikavizungumzia. Lakini hivyo vitu vikanifanya nipende kuimba. Yaani kuimba mimi ndio ilikuwa furaha yangu. Yaani kuimba ndio ilikuwa amani yangu.